Walifika hapa kwa hisani ya fununu, nia na madhumuni ikiwa ni kujionea sinema ya bure. Sinema ya mwanamume kupatikana akiwa uchi wa mnyama kwenye chumba hiki cha malazi huku akiwa hajitambui, na vipusa hawa wawili wakiwa ndio wahusika wakuu wa kitendo hicho cha uhaini. Kwa uzuri wa sura zao, wanasemekana walikuwa wameteka nyara hisia za mwanamume mmoja ambaye ni daktari na kumpeleka kwenye chumba hiki cha kulala ili wampe burudani. Lakini walipokuwa wakikodisha chumba chenyewe, walidai kuwa walikuwa ni mtu na mkewe pamoja na shemejiye, wakidai kuwa watachukua muda mfupi tu chumbani kisha waondoke. Lakini wapi?
Nikaenda sasa hapo na ukali sasa, nikamwambia kama mfungui hapa mimi nitaingia na hizi dirisha. Sababu hatujui, tumeanza kususpect. Sasa ndipo nikaitana daktari, daktari, hebu kuja hapa kwa dirisha. Daktari akakuja akiwa amejifunga tayo. Nikajaribu kumuongelesha hakuongea.
Watatu hawa walikuwa wameletwa hapa na dereva mmoja wa teksi ambaye alistahili kuwasubiri wakamilishe mambo yao kisha waondoke. Dereva akaingiwa na wasiwasi pindi wateja wake walipochukua muda mrefu. Kikageuka kuwa kisa cha pwagu kumpata poguzi, daktari akiwa ndiye aliyepewa dawa na sio za kumfaa kiafya bali za kumdhuru ili wanawake hawa wamwibie.
Tulikuta daktari amekalia kitanda. Mmoja wa hao wanawake mwenye alikuwa sasa analetwa alale alikuwa amelala. Huyu mwingine ndiye alikuwa na wasiwasi sana. Tukamwambia ni lazima muwekee huyu mzee dawa.
Hatimaye tamaa ya wanawake hawa iliwapelekea kutiwa mbaroni na kufikishwa kwenye kituo cha polisi huko Embu, wakisubiri daktari kupata nafuu ili aelezee hasa ni nini kilitokea kati yake na vipusa wawili ndani ya chumba. Hata hivyo, kulingana na wenyeji, ni wakati wa mavuno kwa viruka njia katika eneo hili, kwani wenyeji wana fedha zinazotokana na mauzo ya majani chai na kahawa, na viruka njia nao wameamua kuwatapeli wale walio na fedha hizo. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.